Unajua matu ni nini?
Sijajua bado.
Mambo ya ushairi bana haya. Anasema yeye bora kitu ambacho asifanye kitu ambacho yani kitu ambacho hakijui bora asikifanye. Yeye anafanya kile ambacho anakijua. Khamis huyo Kisamvu, karibu tena mpeka ile maarufu Mwanamange.
Huwa nashikwa na matu kwa mambo nisoyajua, bile sisi hanjikatu kutaka hayo tambua, na chelea wangu utu usije ukapungua, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu kula nisichokijua, si kwamba na hofu watu Mola wangu anajua, bali sio kila kitu huliwa chini ya jua. Kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu kuimba nisokijua, milindimo iko butu taendaje kwa hatua. Siwezi kuimba katu mtunzi sijamjua, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu kusema nisokijua, kukinena kila kitu muanika itabua. Kisamvu nasema kotu mitego naijua, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu kulia pasi kujua, walipojaza na watu msiba sijaujua. Pengine hakufa mtu si aibu itakuwa, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu kuvaa nisokijua, upati wa pande tatu kitambaa cha tavua. Eti na waiga watu kuvaa wanaojua, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu. Huwa nashikwa na matu wakataba hunatua, na hofia kila kitu hasa nisivyo vijua. Na ulinda wangu utu tafanya nikivijua, kwa mambo nisoyajua huwa nashikwa na matu.
Haya, msikizi, ndo habari ambazo zinaendelea ndani ya nasaha za washairi. Ndugu yetu huyu naye tumpe kongole, lugha ngumu ameitumia ya ushairi, anaitwa Khamis A Kisamvu.